Nangu, mbona umekaa kinyonge sana?
Hamna, kawaida ndo nilivyo tu.
Mazoezi.
Pia na mazoezi yanachoka, unachoka.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kazi yako inaonekana.
Asante sana, asante. Ni Mungu tu.
Ni Mungu.
Anatusimamia, anatushikia, ndio maana mnaona tunafanya kazi nzuri.
Kabla ya kwenda kwenye mechi, wewe ikiwa ni mchezaji, vitu gani vya umuhimu huwa unavifanya?
Kupumzika mchana, kunywa maji mengi.
Kupumzika na kunywa maji mengi vinahusiana na nini hiyo?
Yaani vinasaidia tu, vinasaidia yani kwenye mechi. Maana unajua tukiwa kwenye mechi kuna muda tunatoa jasho nyingi. Kwa lazima unywe mchana maji mengi, afu jioni kuja kidogo na inakuwa inasaidia.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki ligi kuu, lakini umekuwa una mchango mzuri ndani ya kikosi cha JKT Tanzania. Kwanza ligi unaionaje?
Ligi ni ngumu. Ligi ni ngumu sana. Ila ni tofauti na huko tulipotoka huko chini. Ila kikubwa kinachotufanya kuna muda tunaonekana bora, kusikiliza maelekezo ya mwalimu anachotaka kutokana na aina ya mechi. Ndio inapelekea kidogo urahisi, lakini ligi ni ngumu.
Wakati ulivyokuwa unacheza championship na unaiona ligi kuu, ulikuwa unaona tu pengine kwenye TV unaangalia, ulikuwa unaishi siku moja kuja kucheza ligi kuu?
Nilikuwa natamani kuja kucheza ligi kuu na mimi nilikuwa naamini iko siku nitacheza. Nilikuwa na imani hiyo, yani sio kama labda nilikuwa nahisi kama japo ndo wakati wake, la nilihisi tu kuna wakati nitacheza. Wakati ukifika nitacheza. Na namshukuru Mungu kaniongoza sasa hivi niko kwenye timu ya JKT na nashikia kidogo napata nafasi ya kucheza.
Sio tu kupata nafasi ya kucheza, una ubonda mwingi. Sasa hivi umeingia katika orodha ya mabeki ambao wanaimbwa sana katika ligi kuu. Hii inakufariji kiasi gani, lakini pia inaashiria nini kwenye karia yako ya mpira?
Hii inanipa nguvu ya kuzidi kupambana, kuona kumbe naweza. Na pia inanifanya nisichoke, nisilegeze, yani kila siku nizidi kufanya kitu cha tofauti, nizidi kuonekana bora.
Ni nadra kuona mabeki wanafunga, lakini sasa hivi tunaona wanajitahidi mabeki, na wewe mpaka sasa una goli zako mbili. Uliwafunga Singida, lakini umewafunga pia Kagera Sugar.
Ni kweli, ni kweli. Namshukuru Mungu.
Na umeingia kwenye orodha ya wafungaji.
Hamna tu mara moja moja, si unajua sisi lengo letu kubwa kwenye timu kama mabeki ni kuzuia. Ila inapobidi kutokana na situation za uwanjani, ikitokea nafasi ya kufunga huwezi kusema anaacha kufunga kutokana mimi sio mshambuliaji. Pata nafasi ya kufunga na unafunga ili usaidie timu. Lakini si lengo letu kubwa ni kuzuia, sio kufunga.
Ukizungumza na Ibra Bacca, kwa sababu ana goli zake kadhaa kule Yanga, anakwambia we, najiona kabisa nakuwa top scorer mimi. Na wewe unajiona nani?
Mimi kiukweli siwezi kuwa top scorer. Hata kwenye watatu wa juu siwezi kuwepo. Lakini tu kutokana mara moja moja unapata nafasi lazima ufunge. Ila mimi ninachofurahi, yani ninachopenda nikiwa ndani ya yani nikiwa uwanjani, nisaidie kupata, yani nisaidie timu yangu kupata clean sheet. Tusiruhusu goli. Yani ndio furaha yangu kubwa kuliko kufunga. Yani si tusipofungwa nafurahi kuliko mimi nikifunga.
Hebu share na sisi mara ya kwanza sasa, mechi yako ya kwanza unacheza ligi kuu, ulijisikiaje?
Kwanza yani kidogo ilinipa hofu, maana mechi yangu ya kwanza anacheza ni mechi na Singida. Uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kidogo ilinipa, maana sikuwahi kucheza kabla. Kidogo ilinipa mawazo, lakini nilimuomba Mungu nikaenda uwanjani, maana mwalimu tayari alikuwa ashaniamini, akiamini mimi naweza kuisaidia timu. Nilienda kucheza na Mungu alinisaidia, ndo mechi ya kwanza na nikafunga. Nilijisikia furaha sana, nilijisikia furaha, nilijisikia amani sana.
Na nani wa kwanza kumtafuta baada ya ile mechi?
Yani kwanza kabla sijamtafuta mtu nilikuta nimeshatafutwa na mama yangu. Yani kuna namna alikopo sio mfuatiliaji sana mpira, lakini toka nimekuja nimeanza kucheza, basi ni kila siku lazima angalie mechi za JKT.
Kocha JKT ameongeza shabiki hapo.
Wanashabiki yao yuko nyumbani nimuacha.
Na alikwambia nini mama?
Alifurahi, ananiambia tu nizidi kuongeza maombi, si unajua tena wazazi wetu maombi, na wenyewe wanazidi kutuombea, kwa hiyo kila kitu kinazidi kuwa vizuri, tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie Kuhusiana na Dickson Job ambaye mara kadhaa umekuwa ukimtaja ukisema kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao wewe wanakuvutia sana. Ana kitu gani ambacho wewe unakitazama sana kwake?
Kwanza umakini wake wakati wa kukaba ni mzuri. Pia umakini wake wakati wa kucheza, timu wakati inacheza, pasi zake. Yaani ana pasi fulani yani ziko tofauti. Maana unajua asilimia kubwa si wa mabeki. Tuna pasi zetu unakuta tunapiga kwa full back, unapiga kwa full back. Lakini Dickson Job ana uwezo wa kuchomeka, kuangalia hapa katikati yani, hapa kwenye midfield hapa. Ana zile pasi fulani zina hatari za kuanzisha mashambulizi. Kwa yani style yake ya kucheza inanivutia. Yaani yuko tofauti, yani ukiangalia anavyocheza, uwezo wake na jinsi alivyo, yani jinsi alivyo na uwezo wake ni vitu viwili tofauti. Ana uwezo mkubwa sana. Yani nampenda kiukweli.
Na kwa nje huko ambao unamtazama sana?
Mi mtu ambaye nilikuwa namfuatilia sana Ramos, mtu ambaye pia nilikuwa napenda jinsi anavyocheza. Van Dijk, Saliba, Arsenal ni watu ambao nawafuatilia.
Chama lako la nje lipi kwani?
Chama langu la nje Arsenal.
Kwa nini Arsenal?
Naipenda tu ninavyocheza. Napenda ninavyocheza.
Haya, turudi hapa sasa ndani ya JKT Tanzania. Malengo yako wewe ni yapi?
Malengo yangu kwanza ni kuisaidia timu yangu kwenye nafasi nzuri, kisha na mimi Mungu azidi kunisimamia. Maana sasa hivi kiuhalisia kuna watu labda unajua mwanzo unapokuwa afu unavyozidi kwenda kuna watu wengi wanakuwa wanakupa imani, kuna watu wengi wanakuwa na imani na wewe ndani ya timu. Kwa hiyo nazidi kumuomba Mungu azidi kunishikia, azidi kuniongoza, niwe na muendelezo mzuri, nisaidie timu yangu. Kama ikitokea huko baada ya mkataba wangu labda kuisha, nikija kupata timu kubwa niende, lakini sasa hivi kwanza tunaipambania timu yetu ya JKT.
Bila shaka unaona yanayoendelea mitandaoni. Na sasa hivi JKT Tanzania inapokuwa inacheza na timu yoyote, katika yale majina ambayo yatatokeza pale, basi na jina lako wewe litatokeza. Bila shaka huwa unaona, na kama unaona ni kitu gani ambacho unakifanya ili kila siku kujiimarisha zaidi?
Yani kiukubwa na kiukweli naona kitu ambacho nazidi kumuomba Mungu, maana sasa hivi inapotokea hivyo ina maana lazima ucheze mara mbili ya mwanzo ili watu wazidi kukuamini. Yaani isitokee unakuwa chini ya kiwango, maana si unajua tena nchi yetu na mashabiki wetu, unaweza ukacheza tu kutokana na ile mechi ya Yanga ulikuwa na performance kubwa, ikatokea mechi ya kawaida umeharibu, kuonekana tena umekamia. Kwa hiyo nazidi kumuomba Mungu azidi kunipa mwendelezo mzuri, nizidi kusikiliza maelekezo ya mwalimu, tuisaidie timu na mimi moja kwa moja.
Na bila shaka unatamani siku moja na wewe ukavae uzi wa Taifa Stars.
Mungu ni mwema tu, wakati ukifika nitavaa.
Kila la heri.
Shukrani sana.